Sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri ya Adui wa Maisha. Kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Lameki alikuwa anampigia simu Jeni kusudi waonane na kujua kabisa kwamba Jeni ndo alikuwa ni kivuruge na kiongozi wa mipango yote ya kuvuruga harusi yake. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Adui wa Maisha. Mtunzi anaitwa Lisa wa Mariam. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii kama utaikosa hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix, basi una uhakika wa kuipata katika application ya SmixApp ambayo imesheheni simulizi mpya nyingi tu ambazo inawezekana kwenye YouTube channel hii hazipo bado, lakini zimejaa huko kwenye application hiyo. Kwa hivyo unaweza kupakua na kisha kuenjoy simulizi nyingi ambazo tumeziweka huko. Hii ni sehemu ya 5 na simulizi inaitwa Adui wa Maisha. Lameki alikwenda mpaka kwa Jeni, alimchukua na kisha alienda mpaka Belinda Beach, huku alipiga stories hapa na pale, waliogelea usiku akamrudisha mpaka nyumbani kwake. Sasa mimi inabidi niondoke Jeni. Jamani, nimejikuta niko natamani ubaki na mimi Lameki. Siku yangu ya leo ilikuwa ni nzuri sana kwa uwepo wako, na siku nyingine tutakaa wote Jeni. Meki, hivi ukiangalia mboni za macho yangu unahisi kitu gani? Kwa nini unauliza hivyo Jeni? Naona kama uelewi kabisa ni kitu gani kilichopo katika moyo wangu Lameki. Je, macho yangu pia hayazungumzi kitu chochote kile kwako? Napenda sana ukaribu na wewe, nikufariji na wewe pia unifariji. Sina mwanaume yeyote ule, najikuta nakupenda tu mwenzako. Jeni bwana, hebu acha kuzungumza hivyo bwana. Hapana Lameki, mimi niko serious stani kabisa. Nakuhitaji mimi. Kama Isabela ameamua kukuacha, kwa nini nafsi yake usinipatie mimi? Yeye ajue kabisa thamani yako. Kasema kwamba cha nini, lakini mimi najiuliza nitakipata lini? Jeni alizungumza kwa sauti ndogo iliyokuwa na hisia nzito sana juu ya jambo alilokuwa anazungumza. Hapana, basi tutazungumza wakati mwingine Jeni, acha mimi niwahi nyumbani. Lameki alishindwa kabisa kujibu kitu, akaamua kuondoka zake. Jeni alijipiga piga huku akiwa anajilaumu sana ni kwa nini alishindwa hata kumpatia busu Lameki. Alipanga kwamba kama ikitokea nafasi nyingine kama ile, basi hawezi kuichezea kabisa. Siku ya pili Jeni akampigia simu Lameki. Lameki, vipi, mbona upo kimya? Leo hata kunicheki jamani umeshindwa? Ama nilikuudhi jana ukaona kwamba usinitafute tena? Hapana, usiwaze hivyo Jeni, mambo ni mengi tu, kazi nyingi, ndio maana sijakucheki. Hata kama jamani, ndo hata salamu tu hakuna. Najisikia vibaya sana, nahisi nimekukwaza sana. Naomba nisamehe basi. Najuta ni kwa nini nilieleza hisia zangu kwako. Naona hadi aibu umenifikiria vibaya. Lakini pia naona bora nirudi kwetu Kenya walipo wazazi wangu na sintoendelea tena kukaa hapa Tanzania. Kwa nini sasa unaamua hivyo? Nimekwambia kwamba mimi hujanikwaza kabisa, kwa hivyo haina haja ya kuondoka sehemu ambayo unaipenda kisa tu hayo mambo Jeni. Nishamaliza chuo Lameki. Nilikuwa nahitaji kufanya kazi na kubaki hapa. Na kama ningekupata wewe Lameki, nafikiri ningeendelea kukaa hapa hapa. Lakini sasa hivi naona siwezi kabisa. Nikikuona nitakuwa naumia tu. Mimi nakupenda kweli, sikudanganyi Lameki. Jeni alikuwa analalamika kweli kweli. Okay, sawa basi, kama unahitaji kwenda Kenya, sawa. Mimi siwezi kukuzuia. Lameki alimwambia vile. Jeni alikata simu kwa hasira kweli kweli. Yaani Lameki yuko tayari mimi niondoke hivi hivi? Alikuwa anawaza vile Jeni huku akiwa anatuma meseji. Sawa, mimi nakutakia kila laheri. Nafikiri baada ya siku 4 mbele nitakuwa nimeshaondoka Tanzania. Kwaheri Lameki. Nashukuru sana kwa kampani yako yote kutoka nimeanza chuo. Siku mbili zilipita huku Lameki alikuwa anatafakari maneno ya Jeni tu. Kwa nini nisiwe tu na Jeni? Mbona na tabia nzuri sana. Nitawezaje sasa kuchezea bahati na kumwacha aende? Inaonekana kwamba ananipenda sana mpaka ameshindwa kabisa kuvumilia na kuamua kuniambia. Kwanza hata nikitembea naye ndo itakuwa nini sasa? Nani atanijaji mimi? Mbona Isabela amenisaliti? Lameki alikuwa anawaza vile na kisha alitoa simu yake na kumpigia Jeni. Jeni, naomba uje nyumbani mara moja tuzungumze. Kuna kitu gani Lameki? Mimi nipo na mambo mengi, si unajua tena nahitaji kusafiri. Najua ndio Jeni, lakini nakuomba mara moja nyumbani. Okay, sawa, nakuja. Jeni alifurahi sana kwa wito ule, kwa sababu hapo ndipo alipokuwa anapata kaswa.
Japo mwanzo alikuwa anajitia kwamba sitaki nataka ili kumpa changamoto Lameki, lakini aliamua kuvaa vizuri na kisha kuondoka kwenda kwa Lameki. Na mara baada ya kufika Lameki alimkaribisha vizuri tu. Jeni, ni kwa nini usibaki Tanzania tena tufanye kazi pamoja kwa kushirikiana? Hapana, siwezi Lameki. Nilikwambia kwamba nakupenda sana na tukizidi kuwa karibu nitajisikia vibaya. Alafu baadaye unaweza kuwa na mwanamke mwingine alafu mimi nikawa naendelea kuumia tu. Na kwa basi tunaweza kuwa pamoja. Usiondoke tena, baki na mimi. Kweli? Ya. Lameki aliitikia vile na kumsogeza Jeni karibu yake. Jeni alitabasamu na kumvuta Lameki na kumbusu midomoni kisha akapeleka ulimi. Lameki aliupokea, wakajikuta wakiwa wanatumia dakika 3 wakiwa wananyonyana tu ndimi zao. Lameki alisimama na kisha kumshika Jeni mkono na kumpeleka mpaka chumbani kwake, huku hakutaka kabisa kupoteza muda. Aliona bora afanye mapenzi na Jeni kwa sababu akishindwa siku ile alijua kwamba atadharaulika. Jeni naye hakukataa kabisa kwa sababu ndio ilikuwa furaha yake. Furaha ilizidi sana kwa Jeni na akamkabidhi Lameki mwili wake wote aweze kucheza nao tu. Na mara baada ya kila mmoja kuridhika, Lameki aliingia bafuni. Isabela hakuwa ni mtu mwenye furaha kabisa. Muda wote alikuwa anamfikiria tu Lameki. Aliamua kutoka nje ya hoteli na kuwazima simu ya mhudumu wa pale hoteli. Akarudi chumbani kwake na kisha kuandika namba za Lameki na kupiga. Mapigo ya moyo wake alikuwa na hisia akitaka kupasuka pale ambapo alipopokea mwanamke. Alikuwa anatamani akate simu lakini akajikaza tu. Mwenye simu yuko wapi? Isabela kauliza vile. Anaoga, ulikuwa unasemaje kwani? Na wewe ni nani? Jeni alijibu vile kwa sauti ndogo ili Lameki asisikie na kujua simu yake ilikuwa imepokelewa. Kwani wewe ni nani mpaka unaniuliza mimi hivyo? Isabela alijibu vile kwa hasira, na kitendo hicho kilimfanya Jeni aitambue sauti ya Isabela. Akajikuta akiwa anastuka na kuzidi kubana sauti yake na kuzungumza. Okay, mimi ni mke wa mwenye simu hii. Sijui mwenzangu ni nani? Basi poa, unaweza kumpatia nizungumze naye? Mwambie Isabela nataka kuongea na wewe. Hapo Jeni alikata simu haraka na kisha kutuma meseji. Isabela, tafadhali usinigombanishe na mke wangu. Mimi sitaki kuzungumza na wewe. Na kila ukipiga simu usitegemee kabisa kama mimi ndo nitapokea. Mke wangu ndo atakayepokea simu yako. Alipohakikisha meseji ile imefika, alifuta na kisha kuiblock kabisa ile namba asiweze kumpigia tena. Na kisha mara baada ya hapo aliweka simu kama ambavyo ilikuwa. Lameki alitoka bafuni na kujifuta maji tu. Vipi Jeni, mbona kama huko sawa? Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua sisi tumeshaanza mapenzi. Sasa nilikuwa na wasiwasi sana kama Isabela atarudi kwako basi utaamua kuniacha mimi. Mbona unapenda sana kunitajia mtu ambaye nishamsahau Jeni? Mimi kurudiana na Isabela sahau kabisa Jeni. Sitaki hata kumsikia mimi Isabela. Asante mpenzi. Nilikuwa nimepata tu hofu juu ya hilo. Maana mimi nakupenda sana na tayari nimeshakupatia mapenzi yangu yote. Hata mimi nakupenda, kwa hivyo usijali. Au wewe unataka nifanye nini kusudi uamini kwamba nakupenda? Bibi, kama wewe umekubali kabisa kuwa na mimi basi naomba ubadilishe hiyo namba ya simu. Okay, sawa basi nitabadilisha. Asante mpenzi. Nahitaji ukae na mimi siku zote mpenzi. Nitakuwa nakuja na kaa wiki alafu naondoka basi. Lakini itabidi mfanyakazi wako aondoke maana mimi ndo nitafanya kila kitu. Okay, wala mna shida. Kuna lingine mama? Hamna mpenzi. Isabela alikosa nguvu kabisa mara baada ya kusoma ile meseji ambayo alikuwa ametumiwa na Jeni. Akajikuta akiwa anaenda chini na kuanza kulia. Dennis alifika na kisha kumuuliza, "Una kitu gani, mbona unalia hivyo?" Isabela hakujibu kitu. Dennis alishangaa sana kuona kwamba Isabela alikuwa ameshika simu. Alihisi kwamba Isabela alikuwa ameshampigia Lameck tayari, kitu ambacho hakutaka kabisa kitokee. Alichukua ile simu na kisha kuiona ile meseji ambayo Jeni alikuwa ameituma akiwa anajifanya kwamba ndio Lameck. Hapo Dennis akaridhika alipohisi kwamba ile meseji itakuwa imemuumiza sana Isabela. Akajifanya akiwa anambembeleza hivi. Umeona sasa Isabela, huyu mtu nilikwambia usimtafute tena. Mimi nilikwambia hakutaki ukawa uniamini kabisa. Yaani sikutegemea kabisa kama Lameck angenifanyia hivi. Kwa nini lakini? Nimemkosea kitu gani mimi jamani? Pole sana. Tatizo umemwamini sana Lameck. Lakini utasahau yote tuje. Uko tayari sasa kwenda South Africa pamoja na mimi? Dennis aliuliza vile, lakini Isabela alikaa kimya tu. Ndipo Dennis alianza kumshawishi kusudi aweze kukubali. Lengo la mimi kukupeleka kule ni kwamba ili uweze kusahau maumivu yote ambayo umeyapata. Alizungumza vile maneno mengi sana Dennis aliyokuwa na ushawishi.
Hatimaye Isabella aliitikia kwa kichwa kwamba alikuwa amekubali kwenda South Africa. Hakuona umuhimu tena wa kubaki Tanzania. Mara simu ya Dennis ilianza kuita. Alitoka nayo nje na kuangalia mpigaji ni nani, alikuta kwamba alikuwa ni Jeni. Na kusikiliza, watu wako wamenifanyia nini sasa? Nimewapa kazi wameshindwa kabisa kufanya. Sikiliza, itabidi tuonane kusudi tuweze kuzungumza vizuri. Kwa hivyo saa ngapi tutaonana? Nafikiri jioni, maana niko mbali kidogo, niko Morogoro, kwa hivyo mpaka nikifika Dar itakuwa ni jioni. Okay. Dennis alikata simu na kisha kumwaga Isabella kwamba alikuwa anafuatilia passport na kisha aliondoka. Mara baada ya Dennis kufika Dar es Salaam alienda mpaka kwa Jeni. Jana umenipatia watu wa shamba na pesa zangu wamechukua. Yaani kama ningekosa kuwa karibu na Lameck mambo yote yangekuwa yameshaharibika. Alianza kulalamika vile Jeni, lakini Dennis alibaki akiwa anamwangalia tu. Sasa mbona unijibu na niangalia tu muda wote? Tutazungumza Jeni, lakini nimejikuta niko nakutamani tena hapa mwenzako. Dennis alizungumza vile. Mr. upuzi Dennis, unasikia? Na usikatae. Nahitaji unipatie penzi lako Jeni, japo kidogo tu. Na kisha nitakwambia plani zangu zote na utafurahia sana katika maisha yako. Isabella hatoharibu kabisa penzi lako kwa Lameck. Dennis alizungumza vile na kumshika Jeni kifuani. Hebu niache Dennis. Usiwe mchoyo Jeni. Hebu naomba nipe basi, na itakuwa ni mara ya mwisho kabisa. Sintokusumbua tena. Na itakuwa ni siri yangu mimi na wewe tu. Hakuna mtu yeyote ambaye atajua. Kumbuka kwamba hata mimi nina siri zako nyingi tu ambazo nazitunza. Dennis alizungumza vile na kuanza kumvua nguo Jeni kwa kutumia nguvu. Alipoona ni mbishi akawa anazichana, hatimaye alifanikiwa kabisa kumwingilia kimwili. Dennis, ni kwa nini unanifanyia mimi kama hivi lakini? Alilalamika vile Jeni. Si nimekwambia kwamba nimekutamani, nimeshindwa kabisa kujizuia au? Alafu leo nimekwambia kwamba ndo tumefanya mara ya mwisho kabisa, kwa hivyo sitaki tena. Kwa hivyo punguza hasira, tusahau yote yaliyotokea, tuzungumze kilichotukutanisha hapa. Alizungumza vile Dennis bila kujali. Jeni alikaa kimya akiwa amechukia mno. Kama huwezi kuzungumza bado na hasira zako, basi mimi naondoka. Na usiwe unalalamika mara o, sitaki sijui nini, nitakuwa sipokea hata simu yako. Nataka kujua kwa sasa Isabella yuko wapi. Jeni sasa aliamua kuzungumza. Jeni, mimi nimeamua kumsaidia Isabella. Kwa hivyo sikuwa tayari kumwona akiwa anakufa na nimempeleka mbali kidogo. Sasa Isabella kama bado mzima, si atakuja kukutana na Lameck? Unafikiri itakuwaje sasa? Ndio maana mimi nilikuwa nataka afe kabisa. Kwa hivyo nataka nijue wapi alipo kusudi nitimize dhamira yangu. Nyamaza wewe. Unampenda sana Lameck nami nampenda sana Isabella. Kwa hivyo naondoka naye mbali sana wiki hii. Kwa hivyo acha kupanga mipango mibaya juu ya Isabella. Eti nini? Unampenda Isabella? Sasa ni kwa nini unaleta umalaya wako kwangu hapa? Kwa nini nimekutongoza mimi? Si nimesema kwamba nimekutamani kwa leo tu? Mimi nampenda Isabella muda tu. Wewe endelea tu kuwa na Lameck tena mshikilie ili nami nibaki na Isabella. Sasa si uondoke na wewe Isabella wako, mnasubiri kitu gani sasa? Nahitaji uniongeze milioni 5 tu. Sina pesa ya kukupatia tena Dennis. Jitahidi upambane mwenyewe. Jeni alijibu vile kwa jeuri kweli kweli. Kitendo cha Dennis kusema kwamba alikuwa anampenda Isabella kilimkera sana Jeni. Alikuwa anajua na kwamba yeye alikuwa anatumiwa tu bila faida. Alikuwa anazidi kumchukia sana mwanamke mwenzake Isabella. Kama hutaki basi sitaki lawama baadaye. Nitamweleza kila kitu Lameck. Basi nakutumia milioni 3 kwenye akaunti yako. Lakini hakikisha kwamba Isabella haoni na umpeleke mbali kabisa. Okay, poa, bye. Usisahau basi kunitumia. Dennis aliondoka zake. Na mara baada ya siku mbili Jeni alikuwa anakwenda kuishi kwa Lameck, yani pika pakua. Akaamua kumfukuza kabisa mpaka house girl na kazi zote akawa anazifanya yeye. Dennis pamoja na Isabella wakarudi Dar es Salaam kutoka Morogoro. Ili siku inayofuata sasa wapande ndege kwenda South Africa. Walifikia Roji katika maeneo ya uwanja wa ndege. Walichukua vyumba viwili kama mwanzo, yani kila mtu chumba chake. Shika hii pesa basi utanunua chochote, mimi natoka kidogo. Dennis alitoka. Lazima niende kwa Lameck leo kabla sijasafiri. Nataka nilipize kisasi changu. Nitamuua leo hii hii ndipo niondoke Tanzania. Hawezi kuniumiza moyo kiasi hiki na kunitumia watu waniteke mimi kisha nikae kimya tu. Potelea mbali. Nitaua mtu leo. Haijalishi nilimpenda kwa kiasi gani, lakini lazima afe. Alikuwa anawaza vile Isabella, na bila kupoteza muda alitoka na kwenda sehemu ambayo alikuwa anauza visu. Alinunua kisu na kisha kuelekea stendi. Akiwa njiani, Isabella alijiapiza kwamba akifika hatahitaji kuzungumza zaidi na Lameck, bali atafanya kilichokuwa kimempeleka tu. Na mara baada ya kufika aligonga geti, mlinzi alifungua mlango. Walisalimia na kisha Isabella aliingia moja kwa moja mpaka ndani bila kugonga hodi. Wakati ule Jeni pamoja na Lameck walikuwa kwenye kochi tu wameegemeana, walikuwa wanaangalia TV. Isabella akafunga mlango kwa kubamiza. Lameck pamoja na Jeni wakashtuka. Isabella kuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Alishangaa sana kuona kwamba mwanamke ambaye alikuwa anatembea na Lameck eti alikuwa ni rafiki yake kipenzi Jeni. Alikuwa anahisi kama anataka kuzimia, lakini alishangaa kujiona bado ameweza kusimama vile vile tu. Alijing'onyea ghafla, roho ilikuwa inamuuma sana Isabella. Isabella, umefuata kitu gani tena hapa? Na tena unaingia nyumbani kwangu bila hata hodi? Lameck aliuliza vile kwa akiwa anasimama. Ndio nishaingia sasa Lameck. Kwani wewe unatakaje? Isabella alijikuta akiwa anapata ujasiri mkubwa sana kuzungumza kwa jeuri kama hivyo. Kitu gani ambacho kimekuleta hapa na kuuliza? Lameck alizungumza vile kwa akiwa amechukia. Najua kutarajia kabisa kama ningefika hapa kwako, kwa sababu dhamira yako yote ni kuniona nimekufa mimi. Lameck, katika maisha yangu sikufikiria kabisa kama ungekuwa mtu katili kiasi hiki. Sasa ndo naamini kila kitu kwamba ulikuwa na mahusiano ya siri na Jeni tangu tupo chuo. Vizuri sana Lameck. Lakini naomba nikwambie tu kitu kimoja kwamba mimi sijafa kwenye ule mpango wako na huwezi kuniua mimi tena kama mwanzo ulishindwa. Leo nitawaua wote wawili ambao mmenisaliti. Isabella alizungumza vile kwa hasira sana huku machozi yakimtoka. Pale pale alitoa kisu chake na kisha kumsogelea Lameck akiwa anataka kumkita nacho. Lameck alimuwahi mkono na kisha kumpokonya kisha akatupa pembeni. Isabella hakukubali. Alifanya fujo nyingi sana. Lameck alimdhibiti vilivyo. Alimbana mikono yake kwa nyuma kama mwizi aliyekamatwa na askari. Niache Lameck, usinishike. Lazima leo nitoe uhai wako kama ulivyotaka wewe kuniua mimi. Kwani mimi nilikukosea kitu gani? Isabella alikuwa anazidi kulia huku akiwa anazidi kufanya fujo. Isabella, nitakupiga ujue. Naomba usiniletee uchizi wako hapa. Mimi sielewi unachozungumza, unazungumza kitu gani? Mimi nitaka kukuua mimi wapi? Na kwa nini mimi nikuue wewe? Lameck alikuwa anashangaa sana maneno yale ya Isabella. Hani, huyo atakuwa amechanganyikiwa tu, hebu mtoe nje aondoke. Alizungumza vile Jeni, kwani aliona kwamba punde tu mambo yataharibika na kila kitu kinaweza kuwa hadharani na kujulikana kwamba yeye Jeni ndio aliyekuwa amepanga Isabella atekwe. Alitaka Isabella afukuzwe haraka kabla Lameck hajaelewa chochote kile. Na wewe malaya, nyamaza, nitakufanya kitu kibaya mimi Jeni wewe. Yaani nasema kwamba leo mtalipa udhalimu wenu mlionifanyia. Viumbe msiokuwa na haya kabisa nyie. Isabella alizungumzia pale kwa akiwa anatetemeka midomo na kuzidi kutaka kujitoa mikononi mwa Lameck. Kuja kwanza nikwambie kitu Isabella. Wewe ni mwanamke ambaye nilikupenda sana, lakini kwa mambo aliyonifanyia sitaki tena kukuona. Wewe ndio ulinisaliti na mimi nikaamua kukupotezea kabisa. Nimekupatia nafasi uwe na huyo bwana wako aliyotoroka naye siku ya harusi yangu. Na mimi nipe nafasi niwe na Jeni anayenipenda, usinifuatefate. Wewe mwenyewe uliamua kunikimbia mimi siku ya ndoa ili kusudi nitie aibu dakika za mwisho kule kanisani. Na tena usinikumbushe ya nyuma, sawa? Mimi siogopi kabisa kufa. Lameck alizungumza vile huku akiwa anamsukumiza Isabella chini kwa nguvu. Unataka kuniua kwa sababu umeamua kuwa na Jeni, si ndio? Mbona wewe uliondoka na mshenzi mwenzako Dennis na sijakufuatilia tena? Unafikiri mimi haikuniuma eh? Alafu nikuue kwa kipi sasa? Ningetaka kufanya hivyo si ningekuwa zamani sana. Maana umejileta mwenyewe. Ulistahili kufa kwa usaliti ambao ulinifanyia tena kwa rafiki yangu mkubwa sana. Lameck akajikuta akiwa anazungumza vile na kulitaja jina la Isabella kwa hasira na kwa alikuwa anajipiga piga utosini kisha akamuinamia. Naomba nisikilize vizuri. Kama unataka kuniua mimi, basi unaweza kuniua sasa hivi. Na kama umeshindwa basi naomba uondoke hapa. Naweza kukutenda vitu vya ajabu hapa na asiwepo mtu wa kunilaumu. Kama ulikuwa unitaki ungeniambia mwenyewe mapema na sio kuniandikia barua yenye kuniumiza kabisa moyo wangu. Maneno yote hayo yalimfanya Isabella shangae na kutoelewa kabisa. Alitulia kimya tu akiwa anatafakari. Ni barua gani ambayo alikuwa ameiandika na ni kwa nini Lameck aseme kwamba alikuwa ametoroka na Dennis? Usinisingizie kwamba natembea na Dennis Lameck kusudi jitoe kwenye hatia. Dennis mimi sio mpenzi wangu, lakini ndio mtu pekee ambaye ameniokoa mimi mara baada ya kunitumia watu waniteke. Najua lazima utamchukia sana Dennis kwa sababu mambo yote ambayo uliyapanga juu yangu ameniambia. Sikujua kabisa kama wewe ni mtu mbaya kiasi hicho. Na pia mimi sijawahi kabisa kuandika barua yoyote ile ya kukuumiza wewe. Lakini asante sana kwa yote ambayo umenitendea. Mimi naondoka Lameck. Isabella aliamua kuinuka pale chini na kisha kuondoka. Lameck alihisi kwamba kuna mchezo inawezekana ulikuwa unaendelea.
Maana vitu ambavyo Isabela alikuwa amezungumza yeye hakuwa amevifanya kabisa. Alijikuta akiwa anataka kujua zaidi. Hakuwa na sababu ya kuwa kwenye jazba kwa sababu atashindwa kupata mwafaka. Aliamua kujishusha na kumfuata Isabela kusudi asiondoke, ili kusudi baadaye waweze kuzungumza kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea. Lakini Jeni akamzuia Lameck. Unaenda wapi sasa? Nataka nimfuate Isabela, niache. Lameck alijibu vile na kisha kumtoa mikono Jeni. Akawa anamuita Isabela huku akiwa anatoka ndani ya haraka kweli kweli. Isabela subiri. Isabela. Lameck alikuwa anazidi kuita lakini Isabela hakusimama kabisa. Alitoka nje haraka na kisha alisimamisha bajaji ambayo alikuwa anapita na kupanda haraka. Lameck alibaki tu akiwa anasindikiza kwa macho. Akarudi ndani na kukaa tu akiwa amejinamia mawazo akiwa amemjaa kweli kweli. Hivi ni kitu gani kinaendelea hapa Jeni? Ninataka kujua kuhusu barua. Isabela si alikupatia barua uniletee mimi au? Ndio dia alinipatia. Sasa mbona anakataa kuhusu barua? Na anasema kwamba yeye alitekwa siku ya harusi. Na pia Dennis ndo aliyemsaidia. Na kwa nini Dennis amwambia Isabela kwamba mimi ndo nilikuwa nataka kumuua? Mpenzi, Isabela atakuwa ni muongo tu. Huenda hizo zote ni mbinu zake tu kusudi apate kurudiana na wewe. Sasa ni kwa nini wakati anakataa kwamba kuandika barua wewe ulikuwa kimya tu? Wewe ndio uliosema kwamba amekutuma ulete barua? Usingezungumza chochote pale? Usingesema ukweli kwamba ile barua alikupatia yeye? Mbona mnanichanganya sana? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lameck alizungumza vile huku akiwa amemkazia macho Jeni. Mpenzi, unatakiwa utulize akili yako ndipo tuzungumze. Na noko sasa uko sawa? Jeni alizungumza vile kwa wasiwasi huku akiwa anajitahidi sana kumshikashika Lameck kama kumfariji, lakini Lameck hakuwa katika mudi nzuri. Alimsukumiza Jeni na kusimama akiwa anatembea huku mara kule kama mtu ambaye alikuwa amepagawa juu ya jambo fulani hivi. Pia unanisukumiza kwa sababu ya Isabela tu Lameck. Jeni alianza kulalamika vile. Hebu nyamaza wewe. Akili yangu mimi haiko sawa hapa. Haiwezi kuwa sawa kwa sababu unamfikiria sana malaya wako. Bado unamweka kichwani Lameck. Jeni alijibu vile kwa hasira. Wewe, nisikusikie tena unamuita Isabela malaya. Umenielewa? Lameck alimnyoshia kidole Jeni. Yule malaya tu. Unataka uniache mimi kwa sababu yake? Kumbuka ulichoniahidi mimi Lameck. Nimegairisha safari yangu kwa sababu yako wewe. Hapo Lameck akajikuta akiwa anampiga makofi Jeni. Nimekuonya kitu gani sasa hivi hapa? Unamhitaji Isabela malaya wewe? Nitakuvunja vunja Jeni, kuwa na adabu sawa? Sawa. Uendelea kunipiga tu Lameck. Sio nifanye hivi kisa huyo kahaba wako huyo. Lakini tambua kwamba mimi na wewe hatuwezi kabisa kuachana kwa sababu yake. Umenipotezea muda wangu mwingi sana. Jeni alikuwa ni mjeuri sana. Lameck alianza kumshushia kipigo Jeni kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo. Mpaka mamake na Lameck anafika na kuwagombeleza na kutaka kabisa kuendelea kubaki pale kwa sababu hapakuwa na maelewano mazuri kabisa. Aliamua kumchukua Jeni na kuondoka naye. Lameck alitoka nje na kwa bahati nzuri akaiona ile bajaji ambayo Isabela alikuwa amepanda ikiwa narudi. Aliisimamisha na kisha kuzungumza. Samahani ndugu yangu, kuna msichana alipanda bajaji yako, hivi ulimpeleka wapi? Yule nilipeleka mpaka airport kule kwenye lodge inaitwa Bondeni. Unaweza kunipeleka pia? Braza hapa mpaka airport 15,000. Yule dereva bajaji alizungumza vile. Okay, sawa basi twende tafadhali. Lameck alipanda na kisha waliondoka. Isabela akarudi hadi lodge na kumkuta Dennis amesharudi. Aliingia kwenye chumba chake na Dennis alimfuata. Umetoka wapi Isabela? Nimetoka kwa Lameck na nimemfumania akiwa na Jeni. Dokumenti ya mwanamke wake ambaye anatembea naye sasa hivi. Kwa nini siku zote hukutaka kabisa kuniambia? Nilitaka udhibitishe mwenyewe. Naumia sana Dennis, na kwa nini wamenitendea haya yote? Lakini wewe si nimekwambia kwamba usitoke hapa mpaka mimi nirudi au? Dennis, mimi siwezi kufuata kila kitu ambacho nasema wewe, wakati najua kabisa kwamba sikuwa sawa kiakili. Yaani mimi maisha yangu yote yawe tu ya kujificha mpaka lini Dennis? Nami nahitaji kuwa huru. Alafu nataka niambie kitu kimoja, maana Lameck anadai kwamba mimi na date na wewe. Na pia nimemwambia juu ya jambo lake la kutaka kuniua, amekataa kabisa. Na anaonyesha kwamba hajui chochote kile. Anadai kwamba mimi niliandika barua ya kumkataa yeye. Jamani, sasa mimi hiyo barua niliandika lini? Mbona nakuwa sielewi? Hebu niambie ukweli, ni kitu gani ambacho kinaendelea Dennis? Sikiliza. Mimi mwenyewe hata sielewi Isabela. Kwa sababu kesho tunasafiri, basi tukifika Saudi tutazungumza. Hapana Dennis. Na mimi siende popote mpaka nipate ukweli wote juu ya mambo yote yanayoendelea. Safari yangu mimi itaishia hapa hapa tu. Isabela alichachama kweli kweli. Isabela, ni lazima tuondoke.
Nishapata pasipoti tayari, naomba niamini mimi kwa kila kitu. Nakupenda na pia nahitaji uwe mpenzi wangu. Dennis alizungumza vile kwa utaratibu na kubembeleza hivi. Haiwezekani kabisa Dennis. Mimi nakuheshimu sana Dennis, na kama umenipatia msaada wako kusudi uwe na mimi basi tuishie hapa hapa, maana mimi sifikiri kabisa jambo hilo. Hapana, usifanye hivyo Isabella. Naomba nipe nafasi. Tutaenda kuishi South Africa kwa furaha na utasahau mambo yote ambayo yametokea. Kwa nini unielewe Dennis? Mimi sihitaji kuwa na wewe na tena naondoka. Nashukuru sana kwa msaada wako. Isabella aliinuka, lakini Dennis akamzuia na kumbusu Isabella kinguvu. Isabella alichukia mno na kisha kumpiga kofi zito Dennis. Unanikosea sana Dennis. Kwanza mimi sikupendi na sijawahi kabisa kuvutiwa na wewe hata tulipokuwa karibu. Kwa hivyo naomba usiniforce mimi kukupenda wewe, kwa sababu hakuna chochote ambacho kitabadilika kati yetu sisi. Maneno hayo yalimuuma sana Dennis. Unanipiga mimi Isabella? Kumbe wewe unajua vizuri mimi si ndio eh? Sasa leo nasema kwamba hutoki humo ndani. Utanipatia mapenzi utake usitake, na kisha nitaondoka mwenyewe kama wewe hutaki kusafiri. Dennis alizungumza vile huku akiwa anavua shati ambalo alikuwa amelivaa. Dennis, usije ukanifanyia hivyo. Nitakuchukia milele nasema. Isabella alizungumza vile huku akiwa anataka kutoka nje. Dennis akamsukuma ya kitandani na kuanza kumshikashika, mara mlambe shingoni, mara mfanye hivi. Lameck alifika pale lodge ambapo alikuwa amepelekwa Isabella. Imani yake ilikuwa inamtuma kwamba watakuwa na Dennis tu, kwa sababu ndiye mtu ambaye alikuwa anajua kwamba yuko pale, na alienda mapokezi kuuliza. Kuna rafiki yangu namuulizia hapa, alisema kwamba nikifika mapokezi tu mtanionyesha chumba chake, anaitwa Dennis. Lameck aliamua kutaja jina la Dennis kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba lazima atakuwa ameandika jina hilo. Pita hapo chumba nambari 22, alizungumza vile mhudumu. Lameck alikwenda, lakini kabla hajakaribia chumba cha Dennis alishangaa sana kusikia sauti kama Isabella alikuwa analia, lakini aliamua kupotezea tu. Alienda chumba nambari 22, lakini palikuwa hakuna mtu. Aliamua kurudi nyuma. Dennis, naomba niache please. Ilikuwa ni sauti ya Isabella alikuwa analia. Hapo Lameck aliamua kugonga. Nani? Aliuliza vile Dennis kwa ukali. Lameck aligonga tena na kujaribu kama kufungua hivi. Mlango ulifunguka kwa sababu ulikuwa hujafungwa kwa ndani. Lameck alishangaa sana kumwona Dennis akiwa anajaribu kumbaka Isabella, na tayari alikuwa na mtu wa brauzi yake. Lameck kwa hasira alimfuata Dennis na kumtoa pale na kumpiga ngumi za uso mbili ambazo zilimpeleka pembeni. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Adui wa Maisha. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.